Jue mfumo wa breki za upepo na mfilinge. Mfumo wa breki za upepo, air brake system, hutumika sana kwenye malori makubwa, mabasi, trekta na trailer. Unatumia hewa yenye shinikizo badala ya mafuta, oil, kama ilivyo kwa hydraulic brakes. Hivi ndivyo unavyofanya kazi hatua kwa hatua. 1. Compressor, kipulizia hewa. Injini ya gari inaendesha air compressor. Compressor hukusanya hewa na kuibonyeza pressure. Hewa hii hupelekwa kwenye air tank, hifadhi ya hewa. 2. Air tank, hifadhi ya hewa. Hifadhi huweka hewa yenye pressure, kawaida 90 120 psi. Kuna valves za usalama na water drain kutoa maji yanayokusanyika. 3. Brake pedal, foot valve. Unapokanyaga brake, valve hufunguka. Inaruhusu hewa yenye pressure kwenda kwenye brake. Kadri unavyokanyaga sana hewa nyingi zaidi, breki zinakaza zaidi. 4. Brake chamber. Hewa inapoingia inasukuma diaphragm. Diaphragm inasukuma push rod. Push rod hupeleka nguvu kwenye slack adjuster, kisha kwenye brake shoes. 5. Brake shoes flash disc zinabonyeza ngoma drum au diski. Gurudumu linapungua mwendo au kusimama. 6. Ukiachia brake, hewa hutolewa nje, exhaust. Spring inarudisha mfumo kawaida. Gurudumu linaanza kuzunguka tena. 7. Spring brake, hand brake na emergency. Hii ndiyo hand brake ya malori. Inatumia spring kubwa. Inafanya kazi hivi. Kuna hewa, spring inabanwa, gari linaweza kuenda. Hakuna hewa slash hewa imeshuka, spring inajifungua, breki zinakaza automatically. Ndiyo maana gari la air brake haliwezi kuondoka bila hewa. Likivuja hewa, breki zinajikaza zenyewe. Usalama. Faida za breki za upepo: nguvu kubwa, inabeba mzigo mzito. Salama, ikivuja hewa breki zinashika. Hazichanganyi mafuta na joto kama hydraulic. Hudumu kwa muda mrefu. Hasara: mfumo ni mkubwa na mgumu. Unahitaji matengenezo, drain maji kila siku. Ukipuuza breki huchelewa kushika. Tofauti na breki za oili. Mwisho, mfumo wa breki za upepo, air brakes, ni mfumo salama na wenye nguvu unaotumia hewa yenye shinikizo kusimamisha gari. Unafaa zaidi kwa malori na mabasi kwa sababu una uwezo mkubwa wa kubeba mizigo mizito. Faida yake kubwa ni kwamba ikishuka au ikivuja hewa, breki hujifunga zenyewe, hivyo kuongeza usalama. Hata hivyo, unahitaji matengenezo ya mara kwa mara kama kutoa maji kwenye tanki na kukagua uvujaji wa hewa ili ufanye kazi kwa ufanisi na usalama. Endelea kufuatilia elimu za magari mbalimbali na mfilinge. Pia usisahau kusubscribe, share YouTube channel ya Garage Magari TV. Asante sana, uwe na siku njema mpendwa.